Okay, swali langu ni mbona umsave papi na
Mbona umesave mtu wenyewe papi?
Unajituma?
What the Uni BFF wangu naongelesha hivyo.
Hey, what's up guys? So we're back again with another episode. Banger after banger after banger after banger. Na leo I've been privileged kukuwa karibu na super wawili, wa super wenye wenyewe hadi wewe ingekuwa wewe uambiwe hawa super ni wako. Hey jamani, sijui unaweza sema nini. Anyway, without wasting time, ningependa kuita mabeshte wangu wenye nimewapata, tafadhali, if they could please join me. Tafadhali kujeni, kujeni, karibu karibu hapa kwenye watu. Kaa hapa, mwingine akaa hapo nisikie joto. Anyway, so I want these girls to introduce themselves kindly.
Joy.
Betsy.
Joy and Betsy. So niko na maswali kadhaa hapa kwenu. Sijui kwanza mniambie relationship yenu iko wapi? What is your relationship status, you two?
We are close friends, best friends.
BFFs.
Unakubali hiyo? So mimi hapa niko na mambo kidogo tu. Unajua mimi nasikianga wasichana wakiitanga babe, wakiitana honey, wakiitana sijui mambo mingi yenye mimi sitaki kutambua. Nataka kujua kama hiyo mapenzi yao leo ni real. So I have a very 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 small thing I would like you guys to do. Ningependa, since today tunafanya loyalty test, I want to see where your friendship, loyalty yenu imefikishana wapi, na itakuwa na simple art ya kuexchange simu. Ndo tujue kama hii mapenzi yenu ya BFF iko ama ni scam. Tafadhali. So are you uko ndani?
Yeah.
Before nijue kama niko ndani, simu yangu ina prove aje how loyal am.
So your phone is supposed to prove loyal by nikienda niangalie kwa kwanza kitu rahisi kwanza kile nafanya. Nataka kujua kama wewe si ako na mtu, wewe uko na mtu. Nataka kujua kama wewe uko na namba mtu wake, wewe uko na namba mtu wake, kama mnaongeanga na watu. Sijui kama mnanipata. Mnapata idea? So I want to know whether you do sneaky things behind each other's back. Sijui tuanze na simu ya nani? Director aniambie nianze na simu ya nani? Anipatie zote. Sawa sawa. Sawa sawa. Ekelea yako hapa. Una hesitate?
Yeah.
Kwa nini una hesitate? Kwani kuna vitu hutaki tujue unafanyanga?
Hapana.
Ni nini? But kama uko confident, so be it.
Niko confident lakini
Lakini
anajua mimi ni bestie wake, so sioni reason ya kukua like ni kama haniamini.
Unaamini, unamwamini huyu?
Okay, namwamini, but if there is nothing to hide then let's get on with it.
But we don't do this. Like mi sishikangi simu yake.
Mi naona tu apeana simu roho safi mimi. Kama anakutrust na ni best yako, si just get on. If you have nothing to hide, absolutely unafaa utupatie simu yako basi. Yeye tayari ashatupatia yake, mbona wewe usitupatie yako?
Clara, kwani uni trust?
Sisi trust, but I mean,
You mean what?
Okay, let's just do it and get on with it.
So they just do it and let's get on with it. As simple as that. Au sio? Sasa hapa ndo mambo inaanza kuwa magumu watu wangu. Tuone, tuone, tuone. Haya, sijui tuanze na WhatsApp ama IG ama tuanze na Facebook. Tuanze na wapi? Tuanze na Haya, yuko Instagram.
Yangu hayuko Instagram.
Sawa, itabidi tuanze na message basi. Ama tuanze green up WhatsApp. Tuanze na simu ya Joy. Tuende kazi. Angalia tuangalie, tafuta. Tafuta, tafuta. Tafuta, scroll, scroll, scroll.
Tafuta kila mahali, ukipata kitu mshtue. Enda hadi kwa messages kila mahali. Kuna kitu?
Hizo chats hata ni fupi, so this.
Chats ni fupi fupi. Haya, umepewa chance yako, umeitumia. Tuone best yako ataenda aje. Shika simu yake. Sorora. Anza na messages. Huko ndo najua kuna kuwa na mambo.
Fungulia simu.
Tufungulie simu tafadhali.
Nijue pattern yangu na wewe ni BFF.
Fingerprint.
Yeah, iko pia na pattern.
Sawa. Ndio sasa imeingia. Tuanze kusorora mtu wenyewe. Ukipata kitu tushtue hii maneno. We want to get excited. Let's make this exciting. Kwani umepata? Umesikia?
Mbona umesave mans as papi?
Umesave
It's just a common name.
Papi is just a common name.
Yeah.
Please comment in the inbox. Is there something as common name as Papi?
Okay, to make it worse, umemsave na zile emoji za
Hold up. Kwanza tunataka kujua huyu Papi. Huyu Papi umeshtuka kuona ni nani?
Okay, swali yangu ni mbona umsave papi na
Mbona umesave mtu wenyewe Papi?
freaky emojis? I mean,
Ona, Papi is just a common name. An emoji is just an emoji. Hata ukipitia contact list yangu, nimesave watu wengi na emoji, so it doesn't mean anything.
Swali, niko na swali. Upate amesave mtu wako hivyo.
See, they are close. Siwezi shtuka.
okay, conversation yenu hailingani na chenye unasema, like what the fuck?
See, we just call him.
Tumpigie simu.
Eh.
Piga simu, iko nini? We make this exciting. Tujue kama wewe jamaa anachezanga kiyeye ama korada apigiwe.
Okay, mpigie.
Acha apigiwe.
So nafaa nimpigie nimfanye nini?
Mpigie simu tujue kama kuna kitu yote inaendelea tukisikia, ama wewe mna relate aje na yeye. Kwanza tuambie, is it just close ama kuna kitu ingine extra before we find out the truth?
We are close. We just close.
How close?
Just close.
Just close.
Yeah.
Hakuna kitu ingine mnafanyanga na yeye.
Hata nikaweza mkatia. Mi niko sure hizi ingia box.
Uko sure?
Eh.
Mkatie tusikie. Wacha amkatie ama amkatie ama asimkatie. Kaende kaende. Kaende kaende. Piga simu. Iko nini? Iko nini? Kazi iendelee. Si leo ni kunoma. Leo ni ile siku tunajua kama hii mapenzi ya wasichana, baby love, whether is fake ama ni ukweli. Kwani kwa mteja? Hapana, inalia vizuri sana.
Hey.
Haya, hala, mambo.
Poa sana, uko aje?
Niko poa labda.
Pia mi niko fiti.
Umeshindaje, uko fiti?
Eh, nimeshinda fiti.
Semaje?
Nimekumiss.
Ah, nimekumiss pia bana. Unajua it's been long.
Yeah, tangu ile time niliwapata na Joy mkitembea, saa nikaona hatungeongea sana, so I had to leave.
Ah,
Yeah.
sawa, unapangaje?
Eh?
Uko wapi bana? Kwani unapangaje?
Sahii
Uko fiti?
niko tu room yangu.
Uko room?
Eh, lakini nasikia tu nimekuhata.
Ah,
Unaweza fika hivi?
ati?
Unaweza fika hivi room ama unaogopa Clara?
Sasa hii nilikuwa nimeshikika hivi. Sasa babe wangu alikuwa ameenda, sijui ameenda shopping. Sijui atarudi saa ngapi. Sasa hii kuna shughuli fulani nilikuwa na design stuff fulani hapa kwa mtaa, niko mtaa, niko kejani.
Ameenda shopping.
Ameenda shopping sasa nashuku anaweza rudi masaa moja hivi ma 6 huko. So sasa kuna stuff ingine nilikuwa na design na nikaa hadi namaliza.
Oh, so ukimaliza utakam?
Unapangaje? Ati?
So ukimaliza utakam?
Unapangaje? Kuna form? Unajua?
Si ati kuna form.
Ah,
Kuna kitu nataka kukuambia.
Unataka kunishow stuff?
Eh.
Haina noma, kama naweza pull up hivyo.
Ama tu nikwambie tu kwa simu.
Eh, unaweza nichapia. Unajua at least nikuje nikiwa prepared.
Oh. Mimi by the way,
Ah.
acha tu nifungue roho.
Eh,
Mi kuna venye tu nikionanga na Joy nasikianga vibaya.
ati hebu pardon.
Kuna venye nikikuona na Joy nasikianga vibaya na feel like you should be with me instead of her, 'cause like kuna venye hakutreatingi right.
Ah, surely. Si unajua sasa huyu ni BFF wako na ndio babe wangu. Sasa unajua hiyo sasa itakuwa ni
Yeah, ni BFF wangu, lakini kwani does that mean I'm blind? Sionangi vitu zenye anakufanyia na venye unamtreatingi right, but yeye hakutreat poa.
wewe. Si unajua sasa hiyo ni ngori juu sasa. Unajua sasa huyu ni babe wangu na bado ni BFF wangu. So tukicompromise.
So unaogopa juu ni BFF wangu?
Sasa wewe ulikuwa na fomu gani?
Na kama inakuanga pretense?
Ha?
Na kama inakuanga pretense?
Wewe ulikuwa na fomu gani? Labda tunaweza jua venye tunaweza control before I come through.
Eh.
Eh,
Nilikuanga nadai tuone kama inaweza make.
wala.
Eh.
Lakini umejua hiyo ni decision ngumu, lakini bana, umesema uko room?
Eh, niko room lakini si lazima ukuje room kama unaogopa maybe roommate yangu amwambie ama mtu akuone ukikuja room.
Sasa tunaweza
Tunaweza patana place ingine. Plus kama uko sure ako shopping, si naweza come through kwako.
I'm sure kwangu ni tricky kwanza. Umejua I'm sure za shopping ataniambia.
Oh, juu ya neighbor. So kwani okay, you can't leave her for me?
Na fanya hivi, niko na best yangu naweza muomba keja tuone venye kutakuwa.
Eish.
Wallahi, juu sasa umejua kukuja room yako ni ngori, pia room yangu pia ni tricky juu si umejua jirani wangu huyu hapa anakuwa kuna dem fulani hapa anakaa hapa karibu ni best yake, so anaweza jua rada chafu.
So you can't leave her for me. Hata nikakuwa niko good at it.
Sasa umejua wacha kwanza tujue, lakini kama inaweza go through pia umejua boy child.
Unajituma?
Yeah?
What the? Oni BFF yangu naongelesha hivyo.
Wallahi nani kweli?
Yaani ni babe.
Ah, sasa mazee, sasa hizi ni gani? Kwani mlikuwa mnanisaiti bana?
What the msiti bana. Honestly, my best friend.
Ha?
What the fuck?
Ah, ah, babe bana. Cool cool down. Wacha si wewe ukirudi hivi sasa tunaongea. Sasa
Tunaongea nini? Tunaongea nini?
mbona ni fed up sasa?
Tunaongea nini? Nikirudi nipate umetoka kwa nyumba yangu, sawa?
Ah, siku hivi sasa.
Matako ya malaya.
Kubaya, ni kubaya. Is this your best friend? Umesikia amekatia mtu wako na ni hivyo?
Mi bado swali yangu ni mbona amemsave papi? Kumaanisha this is not the first time.
Sasa tunataka tujue ukweli. Is this the first time umekuwa na yeye ama ndo unajaribu kumweka tena? Hatuelewi. Hatuelewi.
Okay, ngoja, ngoja, ngoja.
Tena sijaangalia.
Ngoja before uanze kunikelelesha hapa.
Sawa.
Umesikia venye nimemcall amesema nini? Si amesema naogopa juu mimi ni best friend yake.
Yeah.
So anajuanga mimi ni best friend yake na anaweka boundaries. Yeah, there's nothing between me and him. Na ni vile nimemcall juu mmeniambia nimcall nimkatie.
Lakini
Si mlikuwa mnanishuku cause nimemsave hivyo. That's just a common name.
yeye angekanyagia, lakini yeye ameitikia muende na yeye hadi akwambia hadi ako na room aya best yake.
That's up to him. Maybe anakwanga amenikufia. Ama si.
Hamjaipanga hii kitu tena.
Uko sure? Uko sure?
Niko sure.
Hii jamani.
Maybe ananionanga hivi ana feel.
Sasa unaona kama mtu wake pole.
Sasa mbona una jam? Mbona jam?
Honestly, niko tough, niko tough.
Hivyo ndo nime lose BFF, nime lose best friend, that is boy wake. Sasa pia haizi ni trust tena.
Lakini saa mimi sipita na boy wake.
Blame you.
Pita na boy wake, saa juu huyo mwingine unamwacha hivyo, sipita na yeye.
Sasa pia mi niko na boy wangu.
Sasa huwezi mwacha wewe, si unamwambia ache mtu wake akujie. Wewe unaonaje?
Ah, si nyinyi ndo mmeniambia nifanye hivyo. Si Yeah, ameingia box lakini amesikia sauti ya demu yake, so
Lakini si ameingia box. Wase, it has been
sauti ya demu yake, so amejua ni setup.
Yeah. So wase, imekuwa confirmed. Enye hizi wasichana wasemanga huo sijui baby love, hizo ni ushenzi. Hiyo ni mambo ambayo Na ni nini?
Ushenzi.
Mbona sasa mtu
Ingekuwa ushenzi, ingekuwa like ni kitu nafanyanga, unaona? Ni kitu maybe ningemcall hivi akisikia ni mimi, usikia amesema baby baby oh, unaona? But sasa hata from the first word alikuwa anaogopa.
Alikuwa anaogopa. Lakini sasa wewe nikuulize, best friend yako sahi ameona hadi risky text. What about those risky texts ameona? Hadi mimi nimeziona.
They are not risky because hajaniambia ni gani.
Haja kwa
Not mad about it. She's mad because boyfriend yake ameingia box yangu.
Na si ameenda. Mbona amekasirika hivyo?
Si juu boy wake ameingia box yangu.
Ama tumuite?
Si ameenda. Unataka kumuita?
Acha tumuite tena. Acha madam. Kuja kuja sasa ameenda hivyo tu. Ni sawa tu lakini. Anyway, mapenzi ya wasichana, wasichana kuitana sijui nini. Pause, hiyo si fiti. Achana nayo. Stick to the love. Hey, karibu niangushe hapo. Stick to the real love.